Limekuwa ni swala ambalo la muda mrefu kwelikweli, Simba kumtangaza kocha ambaye atakayekuja kurithi mikoba hiyo ya kocha aliyeondoka kwenye kiunga ama kwenye klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba Benchikha. Simba wanatarajia kumtangaza kocha msimu wa 2024 2025 utakapoanza, na Simba mechi yake ya mwisho atacheza dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na siku baada ya hapo Jumanne, Simba wanatarajia kumtangaza kocha siku ya Alhamis ambayo baada ya ligi kuu kuisha. Baada ya Simba kumtangaza kocha siku ya Alhamis, na hapo hapo mkeka wa wachezaji majina watakaoondoka katika klabu hiyo ya Simba yatatajwa na majina ambayo watakayoendelea kusalia kwenye viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba nao pia vitaendelea kutajwa. Lakini kwa mchakato hivi sasa, kocha ambaye atakayekuja kurithi mikoba ya Benchikha ni kocha ambaye mwenye uzoefu sana soka la barani Afrika, na ni kocha ambaye anaijua miundombinu ya soka hili la Afrika. Kocha wa ASEC Mimosas ndiye kocha ambaye Simba wameweza kumalizana naye kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Na msimu huu kabla haujaisha michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kocha wa ASEC Mimosas aliweza kupewa ofa na klabu ya Simba kipindi michuano ya klabu bingwa barani Afrika inaendelea, na huku ASEC Mimosas walikuwa hatua ya makundi pamoja na klabu ya Simba. Simba waliweza kutuma ombi ama ofa kwenye klabu hiyo ya ASEC Mimosas na kumhitaji kocha huyo ambaye aje kuifundisha klabu hiyo ya Simba, kipindi ambacho Benchikha alikuwepo kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba walianza kutafuta kocha ikiwa bado Benchikha hajaondoka kwenye viunga hivyo vya Msimbazi. Lakini jibu ambalo kocha ASEC Mimosas aliweza kuwapa uongozi wa klabu ya Simba baada ya kutuma maombi ama ofa kwa mara ya kwanza, kocha wa ASEC Mimosas aliwaambia klabu ya Simba kwa maana kwamba kwa hivi sasa itakuwa ngumu kweli kweli kuja kuifundisha klabu ya Simba kwa sababu klabu yangu ya ASEC Mimosas ipo michuano ya klabu bingwa barani Afrika na isitoshe wapo katika hatua ya makundi. Leo nitoke ASEC Mimosas nije kuifundisha klabu ya Simba na wote tupo katika kundi moja. Huu utakuwa ni kama usaliti. Siwezi kuiacha klabu ya ASEC Mimosas nije kuifundisha klabu hiyo ya Simba ikiwa bado wote tupo katika hatua ya makundi na tupo katika kundi moja. Ndipo ambapo kocha wa ASEC Mimosas aliweza kutoa maneno hayo, kwa maana kwamba kukataa ofa hiyo ya klabu ya Simba baada ya kuweza kuhitajika na klabu hiyo ya Simba. Mchakato wa kuendelea kumtafuta kocha uliendelea klabu ya Simba, na bado mchakato huo huo uliendelea kupiga hodi katika klabu ya ASEC Mimosas, na ni kocha yule yule ambaye walikuwa wakimhitaji mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku aliweza kuwakatalia. Lakini jambo jema kwa hivi sasa, kocha wa ASEC Mimosas amekubali kujiunga na klabu ya Simba baada ya msimu huu kumalizika, kwa maana kwamba michezo ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara itaenda kupigwa siku ya Jumanne tarehe 28. Mechi zote 16 zitaenda kuamuliwa na itafahamika nani ambaye anayeshuka daraja na nani ambaye atakayefika nafasi ya pili kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kila kitu kitaenda kuwa sawa na kila jambo litaendelea kuwa imara zaidi, lakini Simba wao wanatarajia kwenda kumtangaza kocha siku ya Alhamis baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika siku ya Jumanne. Kesho ambayo ni Jumatatu, kocha huyo wa klabu Klabu ya Simba mpya ataweza kuwasili katika viunga hivi vya ardhi ya Dar es Salaam kutokea kule nchini Ivory Coast, baada ya hapo kuachana na klabu ya ASEC Mimosas. Na hivi ambavyo navyozungumza kwa hivi sasa, kocha na mwekezaji mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji ameshaweza kumtumia hela za tiketi na kumpangia nyumba nzima, kwa maana kwamba pale ambapo atakapoweza kuwasili katika viunga hivi vya mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mchakato wa kumpatia nyumba kuishi pamoja na gari la kusafiria, mchakato huo umeshaweza kukamilika na muda si mrefu mambo yataendelea kuwa sawa zaidi na kila kitu kitaenda kuwa imara zaidi. Tusubiri na tungoje kuona kocha huyo ambaye wa ASEC Mimosas kuja kutua katika miamba hii ya Afrika ya Mashariki na Kati, miongoni mwa klabu bora barani Afrika ambayo wanafanya vizuri sana michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Mara tano michuano ya kimataifa wanaishia hatua ya robo fainali. Kombe la Confederation Cup CAF wameishia robo fainali dhidi ya Orlando Pirates, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba, michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana kwamba michuano ya CAF Confederation Cup wao waliishia hatua ya robo fainali dhidi ya Orlando Pirates, lakini pia michuano hiyo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League waliishia hatua ya robo fainali. Mara ya mwisho kuishia hatua ya robo fainali kwenda kumkabili Al Ahly, mchezo ambao ulitamatika kwa goli 2-0, na hapo hapo ndipo ambapo Simba waliweza kuishia katika hatua hiyo ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha ambaye anaenda kutangazwa siku ya Alhamis, kwa maana kwamba ni kocha ambaye atakuwa mzuri kweli kweli, ni kocha ambaye mwenye falsafa nzuri na mwenye uwezo mkubwa kweli kweli. Kuhusiana na taarifa hiyo ya kumtangaza kocha huyo ambaye atakayekuja kuvaa viatu hivyo vya kocha Abdul Haki Benchikha ambaye aliyeweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini masharti ambayo Simba waliweza kuyaweka kwenye klabu hiyo ya Simba kuhusiana na huyo mwalimu mpya ama kocha mpya atakayeweza kuwasili katika ardhi hii ya Tanzania ni kwa maana kwamba wanahitaji kocha msaidizi awe kocha mzawa, na mpaka hivi sasa uongozi wa Simba mambo inaendelea kuwa moto zaidi. Kuna kocha wawili wazawa hapa, kuna kocha Suleiman Matola pamoja na kocha Juma Ramadhan Mgunda. Mpaka hivi sasa wapo kwenye mchakato wa kuhitaji abaki mmoja na mmoja aelekee kule katika timu ya wanawake, na Simba wameshaweza kufikia mwafaka huo, kwa maana kwamba Suleiman Matola ataiachia ngazi hiyo na kwenda kwenye majukumu mengine ya kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wanawake, kwa maana kwamba Simba Queens, na Mgunda yeye katika klabu hiyo ya Simba yatatajwa na majina ambayo watakayoendelea kusalia kwenye viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, nao pia vitaendelea kutajwa. Lakini kwa mchakato hivi sasa, kocha ambaye atakayekuja kurithi mikoba ya Benchikha ni kocha ambaye mwenye uzoefu sana soka la barani Afrika, na ni kocha ambaye anaijua miundombinu ya soka hili la Afrika. Kocha wa ASEC Mimosas ndiye kocha ambaye Simba wameweza kumalizana naye.